The classic day of love from above. Yesu Kristo ni upendo. Ishi upendo, umuishi Kristo.
Yeah, okay, fine. I want to share with my lovely pastors. My lovely pastor. I love them.
Ninawapenda.
I love you.
Nakupenda.
I'm happy to see you.
Nina furaha kukuona.
We are serving one God.
Tunamtumikia Mungu mmoja.
I'm not better more than you.
Mimi sio bora kuliko wewe.
But you know, God sometimes is raising someone to teach others.
Unajua wakati mwingine Mungu anamuinua mtu mwingine mmoja kwa ajili ya kuwafundisha wengine.
Yeah. Every good thing you receive
Kila kitu kizuri unachopokea kimetoka kwa Mungu.
is from God. Sure, the gift you have received today,
Kwa hakika zawadi ambayo unapokea siku ya leo
it is not from man.
haijatoka kwa mtu.
It is from God, the one you save.
Imetoka kwa Mungu ambaye unamtumikia.
And what the meaning of this gift?
Na maana yake nini hii zawadi?
God is telling you,
Mungu anakuambia
keep moving forward to do his work.
endelea mbele kuifanya kazi yake.
Because God can use anyone
Kwa sababu Mungu anaweza kumtumia mtu yote
to give you his good gift.
kukupa wewe zawadi iliyo nzuri.
I love you so much.
Nakupenda sana.
And he's telling me now that this challenge in this man of God,
Na ananiambia sasa kuna changamoto kwenye huyu mtumishi wa Mungu.
where is your church?
Kanisa lako liko wapi?
It's like closed. That's what I'm saying. I ask you, where's your church? You should not worry. You're facing a lot of battle.
Usiwe na mashaka, unapitia changamoto nyingi
Time is going, you want to say, let me quit now, relax, do another thing. Because of the tough you are facing.
kwa sababu ya magumu unapitia.
But he said, no, tell him, me, I'm with you.
Lakini
Thank you.
mimi niko pamoja na wewe.
Thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
And to show you, he's with you.
Na kuonyesha wewe kwamba yuko pamoja na wewe.
There are many challenges you are facing there.
Kuna changamoto nyingi ambazo unapitia pale.
Even concerning your chair.
Hata kuhusiana na viti.
Yes, surely.
Is sure?
Surely.
Yes. He said to me, do you see this man?
Amesema nami, je, unamwona huyu mtu?
I want to tell him I am with him.
Nataka kumwambia kwamba niko pamoja naye.
Amen.
Ameniambia viti vilivyokaa upande huu vyote vitoke apewe this man. This chair.
Hallelujah.
So all of this chair, amesema vyote hivi vitolewe baada ya kufungashiwa apewe.
Hallelujah. Hallelujah.
And God is going to start with you and move forward.
I worship God. I praise God. Hallelujah. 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 Join with me, church. Hallelujah.
Amen. Chair.
Hallelujah.
Count. Count, count this chair.
Hesabu hivyo viti.
Count this chair. This line. Mpaka pale mwisho ya huyu mtu. It is God doing it.
Ulijua vipi kama ni Mungu anafanya haya?
Amesema yeye ni mume wa wajane. So many, the one is going to demonstrate the love.
Maana yake ni yeye anakwenda kudhihirisha upendo wake,
Not me.
sio mimi.
Praise God, hallelujah. Where God lives,
Mungu anaishi wapi?
He's living in love.
He's living in love.
Anaishi.
He's living in love. He's living in love. Jesus. He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus.
I insist you to walk in love, hereby perceive with the love of God, because He laid down His life for us, and we ought to lay down our lives for the brethren. I insist you to walk in love, hereby perceive with the love of God, because He laid down His life for us, and we ought to lay down our lives for the brethren.
If you don't have love, you cannot see the true God.
What can I say?
Jesus.
Ninaweza kusema nini tena?
I've Nothing to say
Sina cha kusema
more than telling you haya aliyofanya yote aliyofanywa hapa kwa nyinyi wajane, amefanya ni Mungu mume wa wajane.
zaidi ya kuambia.
Sanga mwanadamu hahusiki na chochote kwenye hii giving. Mimi kazi yangu ni kutii tu yale maagizo Mungu amenipa. Kwa hiyo hizi zawadi ni za mume wenu ambaye amesema yeye ni mume wa wajane. Na hii inadhihirisha kwamba neno aliyokuwa analiongea hakuwa anaongea uongo. Unapoona vitu kama hivi na zawadi kama hizi, maanake ni kwamba yeye Mungu mume wa wajane hakika yuko na nyinyi na hata waacha. Kwa hiyo furahini kwa sababu Bwana yuko upande wenu. Na wala msije kuwaza kwamba Mungu alisema ni mume wa wajane, mbona hatumuoni? Ndio huyu hapa anayefanya saizi hapa. Ningependa wawakilishi wa vituo vya yatima ndio wasimame hapa, kituo cha Sifa na vituo vingine vyote. Mpo eh? Na vituo vingine vyote vya Kiislamu, please, please, I need to see you here. What can I say again?
Naweza kusema nini tena?
If God is the best giver,
Kama Mungu ndiye mtoaji bora,
not man.
sio mtu.
So how God is mighty in his love.
Namna gani Mungu amekuwa mwenye uweza katika upendo wake?
How God is great in his love.
Namna gani Mungu alivyo mkuu katika upendo wake?
Okay, all this gift,
Zawadi yote hii
it is God, the one who created heaven and earth, gives you.
ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi anayekupa.
Hizi ni zawadi ambazo Mungu amenituma nizilete kwenu. Kwa kituo hicho hapo, zawadi ni hizo hapo. Cheka mama kiwa ukae hapa. Mzigo wako wewe huu, package huu. Yes. Na wewe hapo nafikiri mzigo wako ni huu hapa. Sogea kwa hapa. Yes. Na, okay, yeah. Sifa, mzigo wako ule pale. Bwana Yesu ambaye ni baba yetu ndiye anaendelea kututunza.
Beloved, let us love one another, for love from God. He who will love is begotten of God and is coming to know and understand God.
Kwa hiyo hivi vyote aliyefanya sio Sanga, ni Mungu mnayemwabudu na mnayemtumainia.
He who does not love does not never did know God, for God is love. God is love. In this the love of God is not displayed, where we concerned in that he sent his son, the only begotten Son, yeah, into the world so we might
Lakini pia usafirishaji wa hivi vitu utakuwa huko juu yetu sisi wenyewe mpaka mahali ambako tafika.
Nashukuru sana baba Nabii Sanga, Mungu akujalie mema, rehema, uzima, upendo zaidi, hakuna kitu kingine.
yeah, so that we might live
Mungu akunyoshee kidole cha kupata zaidi na zaidi, upendo zaidi, wewe pamoja na wenzio wote wanaokuunga mkono.
know that he loved us, that he loved
Mwenyezi Mungu
Amina, amina.
sent his son to the
akupeni upendo zaidi, na sisi mtupende
Amina.
sacrifice for
zaidi.
Amina.
Hakuna kutupenda ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema,
So thank you, Jesus,
Amina.
pamoja na manabii wote.
Amina.
your love.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.